Mwenyekiti, na mimi niseme tu kama walivyotangulia kusema wenzangu, ni mdau katika sekta hii ya madini na napata manufaa kwa kupitia uchimbaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajitahidi kuongea nikiakisi hali halisi ilivyo uwandani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa lugha aliyokuja nayo ambayo anatuambia kwamba madini ni maisha, madini ni utajiri. Nakubaliana kabisa na hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka twende mbali zaidi kwa maana ya intelijensia ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamesema wazungumzaji wengine, Tanzania kwa ujumla wake, na mara ya mwisho hapa nikichangia nilielezea kwa maana tu ya dhahabu tunasomeka kama wanne barani Afrika, ukiacha Ghana ambayo ni ya kwanza kwa maana ya barani Afrika. Pointi yangu inakuja hapa Mheshimiwa Mwenyekiti. Amesema mzee wangu pale, leo hii usipoitoa dhahabu chini ya ardhi ikaja juu na baada ya hapo ikauzwa, ni jiwe kama lilivyo jiwe jingine, hautoiona thamani yake Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi kule kwetu Mpanda leo hii nikiongea na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maeneo ambayo ni ya wachimbaji, wachimbaji wetu hawa wadogo, kuna wakati anatoa mawe yenye asili ya dhahabu, akiona kama hili lina madini kidogo, anaweza kwenda kujengea hata nyumba, anaweza hata akapiga piga ikawa kokoto. Kwa hiyo tafsiri yangu ni nini? Ni jiwe kama jiwe jingine, usipokwenda kuitafuta thamani yake. Kwa hiyo tusipokuwa makini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutabaki kuwa washangaaji wakati tukijisifu tuna reserve ya kutosha ya dhahabu. Nikilisema hilo, naiomba na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, nilipozungumzia swala la intelijensia ya uchumi, kwa nini hatujiulizi kuna baadhi ya nchi zinazotuzunguka hawana dhahabu, lakini leo ni wauzaji wakubwa wa dhahabu, wanafanya vipi? Napozungumzia swala la intelijensia ya uchumi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuende mbali zaidi, tuepukane na hizi tozo na kodi nyingi ambazo zinatufanya Mheshimiwa Mwenyekiti, watu, amesema Mzee Kishimba hapa Mheshimiwa, na huko nyuma kuna hata wimbo mmoja uliimba kwamba mkulima mmoja katika kulimalima tu kachimba chimba akakutana na almasi, mwingine katika kuchimba choo anakutana na dhahabu. Hivi huyu aliyekutana na dhahabu katika mazingira ya kawaida kabisa, unasemaje? Aifiche, aipeleke sokoni? Na akiipeleka sokoni, kwa nini anakutana na urasimu? Hili ndilo linatokea. Mimi siku za hivi karibuni nilikuwa kwenye nchi moja ya jirani, naambiwa, Mheshimiwa, dhahabu ya hapa ukivuka tu mpaka ukiingia kwenye nchi ile pale, wanakukaribisha kwa mikono miwili uweze kuuza mali yako. Hiyo ndio namna ambapo nchi nyingine, sijasema tufanye wizi na vitu vingine, lakini tufungue milango. Mheshimiwa Mwenyekiti, madini haya sio Tanzania pekee tulionayo, nchi nyingine zinazo. Sasa katika mazingira ambapo tunajisifu tuna utajiri mkubwa huu, lakini ukija kuangalia watu wake unauona umaskini uliosheheni. Nyuso zetu zimejaa umaskini, na wakati huo tunasema tuna mali ya kutosha. Hapana. Nitoke hapo Mheshimiwa, naomba nielezee swala jingine ambalo tunalihitaji, ni swala la motisha. Tunapozungumzia wachimbaji wadogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambako huko na mimi nipo, kuna maeneo, nitatoa mfano wa pale kwetu Mpanda, eneo ambalo kwa muda wote na serikali ikasema maeneo kama Dirifu, maeneo kama Kapanda tunayatenga kwa ajili ya wachimbaji wadogo, na serikali ikaenda mbali zaidi kutoa hata vifaa vya utafiti ili watu hawa wachimbe kwa uhakika. Na mimi nasikitika Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yote hayo sasa hivi baadhi ya wawekezaji, mtu mmoja hapa amesema wawekezaji uchwara, wamekwenda wamerubuni watu wetu, wameyanunua maeneo kiasi cha kwamba wachimbaji wadogo sasa hivi ninavyoongea hawana maeneo ya kuchimba. Na madhara yake ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Leo ukizungumzia damu chafu, ukizungumzia panyarodi, Wana majina mengi hivi. Wachimbaji takriban pale kwangu naambiwa zaidi ya 35,000 ambao sio rasmi, hawa wote waruhusu waingie mjini. Hapo mjini patatawalika kweli? Lakini watu hawa wamefichwa katika maeneo hayo kwa ajira zisizokuwa rasmi, kwa maana ya kujiwekeza wenyewe katika eneo la uchimbaji. Kwa hiyo niombe sana na wataalamu watusaidie. Wataalamu wapo, mbali ya utaalamu wao waende mbali zaidi. Kama leo wataalamu wapo na ndio hao wanaoishi leseni, wasiishie tu kutafuta maduhuli ya serikali kwamba kuhakikisha mafao ya serikali yameongezeka, lakini waangalie na masuala mengine ya jamii kwa mapana yake, na hasa swala hilo lilosema la ulinzi na usalama. Naomba nitoke hapo. Nashukuru kwa maana ya uchimbaji wenye tija. Kila mmoja hapa ameongelea swala la GST. Mimi nikubaliane na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, na taarifa ya Mheshimiwa Waziri hapa imesheheni masuala yote hayo kwamba bila kufanya uwekezaji kwa maana ya utafiti, wachimbaji hakuna watakachofanya. Kwa hiyo mimi hilo nikubaliane nalo, lakini naomba tuende mbali zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano kule kwangu Katavi, tunapoongelea habari ya dhahabu, usafishaji wa dhahabu, sioni taarifa yako ikituambia habari ya madini mengine yanayokwenda sambamba na hilo. Tuna fedha, tuna shaba, utakuta tumejikita tu kwenye kuongelea dhahabu, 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 dhahabu. Vipi madini mengine hayo, shaba, fedha na kadhalika? Ni kweli, nashukuru umesema Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana utafiti wa kina tunaohitaji ambao ni zaidi ya 50% na maabara kubwa ambayo unakusudia ijengwe ya kisasa ijengwe Dodoma, ukitimiza Vision 2030 ili kuakisi hiyo kauli mbiu yako kwamba madini ni maisha na utajiri. Nakubaliana na wewe, lakini ili tufike huko mheshimiwa, kwa maana maisha madini ni maisha, madini ni utajiri. Na kuomba Mheshimiwa Waziri wangu, nimesema eneo kama lile la Mpanda leo mwananchi akichimba dhahabu yake, kinachomsumbua sasa hivi ni how to process, na inafika mahali mtu mwingine kwa kuwa na madini ambayo yana zaidi ya mfano dhahabu, fedha, shaba, inaonekana kama ni tatizo. Yaani tatizo kuwa na jiwe moja kuua ndege watatu. It's not a problem. Swala hapo tu mtusaidie tufike sehemu ambapo mwananchi huyu wa Mpanda asione madini yake kama ni tatizo kwa sababu tu ya kushindwa kuya process. Ichukuliwe hiyo kwamba ni fursa, ni neema. Naomba nitoke hapo mheshimiwa.
Mheshimiwa, muda wako umeisha, kengele ya pili imelia.
Nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana.